Mteja wa kwanza amekamatwa eneo la Bangata. Mteja huyu ana mita nyumbani kwake. Hiyo mita ni mita ambayo ilifungwa ukutani aina ya crew au badela. Mteja huyu umeme huu ameuiba kwa njia ya kuchepusha umeme. Ameifuata laini ya umeme ya TANESCO juu, akaunga waya, kabla haijaingia kwenye mita akaconnect na waya zinazopeleka umeme ndani. Kwa kitendo hicho, huyu mtu anahujumu shirika, anahujumu taifa. Hasara zinazoweza kujitokeza kutokana na wizi wa namna hii pia unahatarisha maisha, unahatarisha mali, sababu ni umeme ambao unapita ukiwa hujapimwa. Madhara yake mwisho wa siku mtu unapelekwa moja kwa moja polisi na inawezekana ukahukumiwa na kufungwa. Mteja wa pili tumemkamata eneo lile la Bangata. Yeye huyu uibaji wake na yeye hautofautiani sana na mteja wa kwanza, isipokuwa yeye amepanda juu kwenye mti ulioikaribia nguzo, kaunga waya ndogo nyembamba ambazo kwa macho ni vigumu kuziona, kauchukua umeme direct kwenye line ya TANESCO moja kwa moja mpaka ndani. Kabla hujafika ndani aliupitisha chini ya ardhi mpaka kuenda kuingia ndani. Kwa hiyo hii ni hatari kwa maisha kwa wananchi wote, hususani watoto wadogo. Ukikutana na waya namna hiyo kakugusa, utakuwa umepoteza uhai. Kuiba umeme ni kosa, tena ni kosa kubwa, ni kosa la kuhujumu uchumi ambalo ukifikishwa katika vyombo vya sheria ili kosa halina dhamana. Na ni athari pia kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu unakuwa umelibia taifa. TANESCO ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo tunakemea vikali na tutaendelea kuwakamata